Msiende pale mimi nitatoa nani mpaka katekisa analazimisha juzi na mkemea tu katekisa yule. Tulia mzee. Sasa hamna, anawaambia hawa tusiposema sisi wataendelea hivi hivi. Kwa hiyo tujitahidi hata sisi kuishi vizuri. Kuishi sadaka tunazotoa kwa marehemu iwe ile yenye thamani kama wazee wetu. Wale wawasa wameniambia kwamba hawezi kutoa bata wala nini mbuzi, kwa sababu mbuzi zina lukwale, yani hawajatulia. Huwezi kutoa sadaka ambayo haijatolewa kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kutolea bata nini? Ni bata kwa sababu ni chafu, mnalifahamu. Mimi yafugaga kipindi fulani nikaacha. Kwa sababu sikupenda sana, lakini basi wengine wanayapenda. Kwa sisi nia za misa zetu uhakikishe kidogo kanakuwa kana uzito uzito. Msisababishe sana makatekista, sio nyinyi lakini. Ila hapa pa kiasi. Tumsifu Yesu Kristo. Marehemu wote walikuwa na mapungufu. Wengine ni watakatifu kama tulivyoadhimisha Jumapili. Tuombe Mungu awasaidie waweze kufika mbinguni. Sisi wenyewe, narudia tena, tunapowaombea ndugu zetu, sisi wenyewe tunajiandaa vipi? Tuna mapungufu gani? Kuishi kwetu kuwe kwa haki, kuwe kwa utakatifu, kuwe na upendo, kuwe na amani. Tunaishi vipi kwenye familia zetu huko? Tunaishi vibaya, wengine tumegawanyika kwenye familia, wengine ndio hivyo hivyo tunaishi yale mengine, wezi, wazulumaji, tunazulumu wajane. Mwezi wa 3 mwaka huu nilitumwa mahali fulani niende kuzika marehemu, maiti iko mochwari, amefariki dakika chache zilizopita. Majamaa yamenyang'anya funguo kwa mjane, yamefunga nyumba. Hii ni aibu. Ni nini? Tena na wamama wengine wanaunga mkono. Yaani mjane mwenzao, mwanamke mwenzao aingie katika matatizo akinyang'anya haki zake. Basi tunapowakumbuka ndugu zetu marehemu, tujitahidi hata sisi tukiwa katika bado tunaishi, tuishi vizuri. Tuishi Ni aibu kwa Mkristo huko hapa unashiriki kunyang'anya mali ya marehemu.
vizuri.
Tunanyang'anya mali za watoto yatima, wanakosa kusoma kwa sababu sisi tumenyang'anya haki zao. Kwanza ni aibu unanyang'anya nyumba ya mwenzako. Wewe tangu uishi ukiwa kijana ulikuwa unafanya nini? Yaani wewe huko hapa unavizia, hawa ndio wauaji, sio? Unavizia marehemu afe ili uchukue mali zake. Hii ni aibu. Na mali zenyewe utaziacha tu. Tujitahidi tuishi vizuri, tutende haki ulimwenguni na tutaweza kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.